Topic ya maombi, imani na ufahamu ndio ninaendeleza. Sasa tulikuwa tumefika hapa ambapo maandiko yanasema yule kiwete akibebwa anapelekwa ndani ya ule mlango ambao uitao Mzuri, alikuwa anaomba sadaka na sio pesa. Kwa hivyo ina maana huyu mtu alikuwa amekuja ili kufilisisha kanisa, maana hii sadaka ndio inasaidia kanisa ili grow. Lakini maandiko yanasema alikuwa amezaliwa akiwa kiwete tangu kuzaliwa kwake. Tukisoma huko mbele utakuja kuona kwamba Petro analiangalia hili swala kwa jicho lingine tofauti. Lakini kabla hatujafika pale, maandiko yanasema alizaliwa akiwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo ina maana kwamba ule ulemavu ulimuingia yule kiwete bado akiwa katika tumbo ya mama yake. Kuna watu ambao ile shida ambayo inawatesa leo hii iliingia wakati walipokuwa katika tumbo ya mama zao. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza na mstari wa 5, maandiko yanasema kabla haujazaliwa nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nalikufanya uwe nabii wa mataifa. Huyo ni Mungu anamuongelesha Yeremia. Baada ya kuwa Yeremia anasema yeye ni mdogo na hawezi akafanya kazi ile ambayo Mungu anamuitia, lakini anamwambia kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Haikuwa na haja ya Mungu kumtakasa Yeremia kama hakuwa na uchafu. Kwa hivyo ina maana Yeremia alikuwa na uchafu wa kiroho ambao aliurithi kutoka kwa mama yake akiwa tumboni. Kuna watu ambao zile shida zinawatesa, ule ulemavu uko nao, huo umaskini uko nao, uliurithi ukiwa katika tumbo ya mama yako. Ule uasherati ambao uko nao ulirithi ukiwa katika tumbo ya mama yako. Ndio maana Zaburi, kitabu cha Zaburi mlango wa 51 mstari wa 5, Daudi anasema ya kwamba naliumbwa katika uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Yaani kati ya product ambazo zilitumika ili kumtengeneza Daudi, kimoja kati ya hizo ilikuwa ni uovu. Ndio maana utaona kwamba Daudi alikuwa anajaribu kujizuia sana asifanye uasherati, lakini anajipata tu hajaenda kazini, anapata mwanamke ndio huyu, anaonga akiwa ana mavazi, anaingia kwenye mtego. Maana alipokuwa anazaliwa, ile roho ya uasherati iliingia wakati ule ambapo mama yake alikuwa anamtunga mimba, alipokuwa anatafuta ile mimba. Ndio maana kile kitu Daudi alijaribu kukiombea. Kama kuna mtu ambaye alikuwa muombaji sana ni Daudi, lakini anajaribu kukuombea hicho kitu kikashindikana. Kilipopita kwa mtoto wake Solomani, uasherati ulikuwa ni kawaida kwake. Maana Daudi ile kule ule wakati wa kuumbwa katika tumbo yake, moja ya product ambayo ilimuumba ni uasherati. Maana mama yake alimchukua mimba hatiani, alifanya uzinifu ndio apate Daudi. Kwa hivyo product ya uasherati ikawa imemtengeneza Daudi, akajizuia akaoa wake kidogo hivyo hivyo, lakini mtoto wake Solomon akaoa wengi sana, kwa sababu kile kitu kilipita kwa Daudi kikakuja kwa mtoto wake kikiwa na nguvu. Ile product ambayo ilimtengeneza Daudi ilikuja ikamtengeneza mtoto mwingine ambaye yule mtoto hakuwa na uwezo wa kujizuia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna kitu unajifundisha. Maandiko yanasema ya kwamba yule kipofu ama yule kiwete alikuwa amezaliwa akiwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake na akazoea akawa hivyo. Kumbe ni spirit iliingia ndani ya tumbo ya mama yake ikamlemaza yule mtoto. Watu wakaaminishwa kwamba huyu mtu kwa sababu amezaliwa akiwa kiwete ako hivyo. Lakini spirit ilimlemaza na ilimlemaza ili kwamba ikuwe inaiba sadaka. Ile spirit ilimlemaza yule kijana ili kwamba akuwa anabebwa kila siku anapelekwa hekaluni. Ile spirit inachukua sadaka. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wanampeleka hekaluni ili kwamba aombe sadaka, si aombe pesa, aombe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani sasa unanielewa. Maana kuna watu leo hii wana sponsor ma spirit za shetani pasipo kujua. Unakutana na mtu ambaye ako na njaa, kweli ako na njaa, sikatai, Anakuambia nisaidie pesa, nisaidie pesa. Unampea pesa, lakini ukimpea pesa unashangaa kwamba anaenda anakunywa pombe, anaenda kunywa sigara, anaenda kununua sigara anakunywa. Hapo utakuwa umesaidia mtu, maana amekuambia kuna njaa ndio, na badala aende anunue chakula, anaenda ananunua sigara, anaenda ananunua pombe. Ina maana kwamba ile spirit iko ndani yake ndio umesponsor, ndio umepea pesa. Ndio maana Petro na Yohana walipokutana na yule kiwete, wanamwambia tuangalie sisi. Wanamwambia dhahabu na fedha hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa. Si eti kwamba Petro na Yohana hawakuwa na pesa, walikuwa na pesa, lakini pesa yao ilikuwa ya kusponsor mashetani. Pesa yao ilikuwa ya kupea mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamwambia dhahabu na fedha hatuna, lakini tulicho nacho ndio tutakupa. Wanamwambia kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Yaani kiufupi, nataka nikueleze ile lugha ambao wanaongea hapa, maana ni lugha ya kiroho zaidi. Wanamwambia dhahabu na fedha za kupea mashetani hatuna, lakini kile tuko nacho ni imani, ni uponyaji, ni karama ya uponyaji tuko nao, karama ya kuponya tuko nayo kwa ajili ya huyo mtu ambaye ako hapa, na sio kwa ajili yako wewe pepo. Sio pesa kwa ajili yako wewe pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanamwambia kwa jina la Yesu Kristo, nyanyuka utembee. Sijui kama kuna kitu unaelewa hapo. Maana kuna watu ambao wakienda ushago utashangaa kwamba unakutana na watu wanakuambia nisaidie 100, nisaidie 200, lakini ikifika usiku unaona kwamba huyu mtu unampata kilabu anakunywa. Amekuambia nisaidie, ina maana kwamba anahitaji msaada, ana hiyo pesa, lakini baadaye ile pesa haimsaidii. Inaenda kutumika na roho ya ulevi, inaenda kutumika na maroho ya washerati. Ni maana huyu mtu sio yeye umesaidia, umesaidia ile pepo iko ndani yake. Kuna watu wengi wamesponsor mashetani, maroho za giza pasipo kujua. Ndio maana kama Mkristo, kabla hujapeana pesa yako, ni vizuri ukaongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Ukajua, je, huyu mtu unampea, unapea nini? Maandiko yanasema alizaliwa huyu kiwete akiwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Lakini alizaliwa specifically ili kwamba aombe sadaka na sio pesa, afilisishe makanisa. Kwa hivyo huyu mtu kama ulienda kanisani ukamuomba, akakuomba sadaka ukampea, alikuwa anafunga uchumi wako. Kuna sadaka ambazo alikuwa anaangalia, anaona huyu mtu anaenda anatoa dhabihu, anaenda kutoa fungu la kumi, anaenda kutoa bengu kanisani. Anasema huyu mtu anakuja anamuomba ile sadaka. Ukimpea tu, kwa sababu ulikuwa unaenda kutoa fungu la kumi ama sanda, ama ulikuwa unaenda kupanda bengu kanisani. Baada ya kuwa umempea yule mtu, maana ujue lazima naye alikuwa na ushawishi because ilikuwa ni spirit iko ndani yake. Kuna namna fulani ukimwangalia hivi ulikuwa unampea tu, maana alikuwa na ushawishi ndani yake. Watu wengi ambao ni ombaomba wako na spirit ndani yao, wanakuanga na ushawishi. Ukimwangalia unaona ni mtu wa kuhurumia kabisa, lakini ukimpea anafunga uchumi wako, kazi yako inaisha, unaanza kuteseka kwa sababu haukumpea yeye, ulipea spirit ambayo iko ndani yake ikafunga uchumi wako. Ulipea roho ya umaskini ambayo iko ndani yake, ulipea roho ya uchuma ulete ndani yake, maisha yako yakasambaratika. Na mara nyingi inatokea kwa wale watu ambao watoange fungu la kumi na sadaka. Unatoa, unapea mtu pesa ukiwa unamsaidia, lakini umepea ile spirit iko ndani yake. Hivyo basi uchumi wako unafungwa, maisha yako yanaanza kusambaratika. Najua kuna watu ambao wako na ushahidi kuhusiana na kile ambacho ninakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu alizaliwa kuwa kipofu, kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Lakini shetani ama ile spirit ndio ilimwandaa kuwa kiwete ili akuwe ombaomba na akuwe ombaomba wa sadaka tu peke yake, ili kufilisisha kanisa, ili kufilisisha watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu leo hii wamefilisika kwa sababu ya kupeana pesa zao pasipo kujiuliza maswali, pasipo kuhusisha Roho Mtakatifu, pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Sikatai watu wakisaidia, lakini unayesaidia, unasaidia mtu ama ni pepo iliyo ndani yake unasaidia? Unasponsor ile pepo iko ndani yake ama unasaidia mtu? Tuungane kwenye sehemu ambayo inafuata. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kusikiliza. Abarikiwa sana.